Jahazi TV.
Hujambo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Ana kwa Ana ambacho kipindi hiki tunakutana na wajasiriamali mbalimbali kutoka ndani na nje ya visiwa vya Zanzibar. Nikumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Jahazi Online TV. Leo basi mtazamaji, tumekutana na mjasiriamali, atatuambia ye ni nani na anajishughulisha na nini, huku akizungumzia mwanzo wa biashara yake.
Assalamu alaikum, naitwa Fadhila kutoka Faaraya Delicacies. Leo tumepokea oda ya keki ambayo themes yake ni military, ambayo kuna mtu amegraduate kwenye mafunzo ya ujeshi. Kwa hiyo ndo tunataka kumwandalia keki yake. Karibuni tuwe pamoja. Mimi wazo la kuanza kupika keki, kwanza kupika keki nilikuwa napenda tangu mdogo. Nimeanza kupamba keki tangu niko darasa la tatu mpaka leo kwetu watu wanacheka. Nilikuwa napika keki ya mayai mawili, mayai matatu, ndo nilipoanzia hapo. Na pia nikaona kuajiriwa kama na kwa sipati nini, nikaamua kufanya kitu ambacho nakipenda, ndo mpaka leo tena ndo nafanya kazi yangu ya kupika keki. Nilipomaliza chuo niliajiriwa, mabosi wakawa kama wananisumbua fulani, kazi nikawa naona very difficult. Mama yangu akanambia, kwa nini usifanye keki ambacho kitu unakipenda? Basi ndo nikaenda kusoma kuongeza ujuzi. Mwenyewe nilikuwa nafanya, lakini nikaenda kuongeza ujuzi, ndo nilipoanza safari yangu ya keki. Nilikuwa nafanya Zanzibar, sasa hivi nimehamia Dar, ndo nafanyia biashara yangu huko. Nimejoin na mwenzangu, japo leo hatakuwa pamoja na sisi, yeah. Kwa mtaji mimi nilivyoanza kusoma, kwa sababu nilikuwa mwenyewe najifanyia fanyia tu nyumbani na wafanyia family, lakini nilipoanza kusoma nakumbuka kuna mkaka mmoja nilikuwa nafanya naye kazi, yeye kipindi nasoma nahisi ndo aliniamini mwanafunzi, akanipa tenda yake ya kwanza, yani kitu kama hivyo ya. Nilikuwa nasoma the same time nafanya oda zile ndogo ndogo, na pesa ninayoipata siitumii, naenda kununua vitu vingine. Ndio mtaji wangu ulianzia hapo, mpaka nilipofikia wakati mama yangu akastaafu, akanisupport kidogo, akanipush, ndio nikapata kufungua sehemu. Kujiajiri unakuwa uko free, unaweza ukajipangia muda wako, sasa hivi nitafanya hivi, sasa hivi nitafanya hivi. Lakini ukiajiriwa una limit, siku hii mpaka siku hii huwezi kupumzika, lazima uende kazini. Lakini ukijiajiri mwenyewe unaweza ukajiadvertise jinsi unavyotaka, unaweza ukafanya kitu chengine extra kwa sababu muda ni wa kwako na unajipangia mwenyewe. Lakini ukiajiriwa huwezi kufanya kitu chengine zaidi ya kazi ya yule bosi. Faida niliyoipata, kwanza nilivyoanza na nilipo ni sehemu mbili tofauti. Kwanza, faida ya hii biashara tumepata kuonana na watu wakubwa. Pia kuna mashindano yalitokea, sisi tukatokea tukawa washindi wa kwanza. Na nilipoanza nilikuwa mwenyewe, baadaye nikaja nikajoin na mwenzangu. Sasa hivi tuko wawili na pia tuna watu wanatusaidia kufanya kazi. Kwa hiyo tumewapa ajira na watu wengine.
Katika biashara yoyote haikosi changamoto. Mjasiriamali huyu azungumzia kuhusu changamoto hizo, huku maneno mazuri kuhusu biashara yakitolewa akisema.
Changamoto za biashara zipo, saa nyingine mteja anaweza akakupa oda na hujachukua advance ukamfanyia kazi asitokee. Saa nyingine unaweza ukafanya keki maybe umeme ukakatika. Kwa hiyo na kwa stage nilokuwa nayo bado sijawa na uwezo wa kununua generator. Kwa hiyo sasa umeme ukikatika keki zinakuja zinaharibika. Kwa hiyo ndo hasara kama hizo. Unaweza ukamfanyia mteja kitu ambacho amekutumia yeye. Mtu anakutumia nataka kitu fulani mpaka picha, Utamfanyia kama ilivyo, lakini mwisho wa siku anakwambia hivi sivyo. Mfano, tushie kufanya keki, mtu alitaka keki ya saa, tumemfanyia keki yake ya saa, tumempelekea kama picha aliyoileta. Mwisho wa siku anasema keki saa haizunguki. Yani wateja, kuna wateja wa sehemu tofauti na bei tofauti. Sasa mteja wa sehemu fulani akienda sehemu fulani anaweza akaona kama kadhulumiwa. Jinsi unavyoibrand biashara yako, jinsi utakavyojiweka ndio jinsi ambavyo watu watakupokea. Ukifanya biashara yako vizuri na watu, utavuta watu wengi, na ndo pia itakupelekea uwe design, yani uwe tuseme uwe unique maybe, yeah, something like that. Jinsi utakavyoweka biashara yako ndio jinsi itakufanya wewe uwe pekee. Na sisi tunajifanya tunakuwa pekee kwa kufanya keki za aina ya pekee yetu. Tunajaribu kutofautisha kidogo na watu wengine ili quality itokee kuwa nzuri na tuvutie wateja wetu. Sisi tuna keki, tuna vileja, wengine wanaita cookies, na pia tunafanya vyakula vya aina mbalimbali, bites zile, katlesi, chakula biriani tunafanya, na pia tunafanya catering, ya tunafanya decorations za event ndogo ndogo kwa sasa. Pia tunafunga zawadi, ya tunafanya vitu kama hivyo vinapatikana Faraya. Gharama inategemea na ni affordable price, na pia inategemea na mtu anataka oda, yani kiasi gani vitu. Ya zawadi, mara nyingi zawadi inatokea mtu akioda cake, labda anataka kumfanyia surprise mkewe au mchumba wake, na mara nyingi tunakuwa tunafanya keki na pia tunaweka na package pembeni ya inategemea mwenyewe kama ataleta vitu vyake au tukamtafutie sisi, na pia bei inakuwa sio kubwa sana. Mimi nimesomea human resource na diploma ya human resource. Na washauri watu wengine elimu ni muhimu, elimu inatoa ujinga na elimu ni ufunguo wa maisha, lakini kwenye vitu vidogo kama hivi, kazi za mikono pia tuwekeze, kwa sababu sio muda wote ambao utapata kazi, yani sio fresh from school unapata kazi, la, unaweza kuwa hujapata kazi ila ule ujuzi wako ukakukwamua kiasi fulani kimaisha.
Baada ya yote hayo, ushauri kwa vijana na serikali akautoa.
Na washauri vijana wasitegemee kwenye ajira tu, pia wajiweke na kwenye ujasiriamali, kwa sababu ukikosa ajira lakini ukiwa na ujuzi wako unaweza ukakukwamua kwenye shida moja au nyingine. Nachoshauri serikali watupe vipaumbele, watuwezeshe. Japo Mama Samia ametoa mikopo kwa wanawake wajasiriamali, tunamshukuru kwa hilo. Tunaomba pia wawekeze kwa vijana, tuzidi kusongesha taifa mbele. Mimi ni Faraya Delicacies, tunapatikana Ilala, mtaa wa Arusha na Nzasa. Tunajishughulisha na keki za events zote, catering, yani vyakula vya events zote, tunafunga zawadi na kadhalika. Yani tunafanya kila kitu. Ukija Faraya hamna kitu ambacho kitashindikana. Tunapatikana kwa Instagram Faraya Delicacies, tunapatikana TikTok Faraya Delicacies, simu namba 0625 88 46 23. Asanteni sana, karibuni Faraya Delicacies.
Na hapa ndo mwisho wa kipindi chetu cha Ana kwa Ana. Mimi ni Abdul Hamid Isa na hii ni Jahazi TV.
Jahazi TV.